Jina la Mwenyezi Mungu kuhusu swala la kisukari. Kwa wale ambao wamekuwa wakiteseka na sukari muda mrefu na pia mlikuwa mkiishi kutegemea dawa ambazo zenye madhara ndani ya mwili kwa muda mrefu, zinasaidia sana, lakini mwendelezo wa muda mrefu, mwisho siku unapata madhara makubwa zaidi kuliko faida. Tunaletea kitu ambacho kitakusaidia kukata matumizi ya dawa, kuweza kuishi kutegemea chakula na reflexology. Hawa ni Wajapani wamekuja kutuokoa Watanzania. Kama sio kwamba tiba zetu hazifanyi kazi, zinasaidia vizuri, lakini matumizi muda mrefu huleta madhara ndani ya mwili. Kwa hiyo tuna hawatafurahi watu wanaouza dawa, lakini najua raia na wananchi watafurahi. Ni hayo.
Imemweka katika hali nzuri kama mnavyoona pembeni yake, hiyo ni fimbo. Alifika hapa hawezi na hajiwezi kutembea peke yake, alikuwa anasaidiwa na ndugu wanaomhudumia katika hali ya kusimama, kutembea, huku akijisapoti na hiyo fimbo yake pembeni, lakini sasa anaweza kabisa kutembea mwenyewe. Ni jambo zuri, tunasikia faraja kubwa sana kuona wagonjwa kama hawa maendeleo yao yanakuwa makubwa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, asante sana. Asante sana mama yetu. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki, afya yako izidi kuimarika.
Ndio kweli, amsema mgongo uko unafanyaje?
Mgongo ulikuwa unaniuma. Sasa hizi tunaona naweza kufanya hata hivi.
Ulikuwa unatuamini sisi?
Hapana.
Alikuwa hatuamini huyo. Ulikuwa unafanyaje?
Nimeona, sikutaka kuamini kwa kweli.
Naomba uambie kabisa watu. Ulikuwa unatuamini?
Sikutaka kuamini baada ya kuona hivi, lakini nimefanya hili zoezi na najisikia saizi niko vizuri na naweza kuinama vizuri kabisa hivi bila shida.
Hakika ni uhakika.
Nashukuru sana. Mungu
Shukrani sana bosi.
Yoga tena. Yoga tena mama, yoga yoga. Sasa mama, simama baba, simama. Shika vidole, shika vidole. Shika, inama, shika vidole. Haina maji, nyanyuka juu. Nyanyuka juu. Ah, ulikuwa unaumwa nini na nini kabla ya kupita kwenye mkeka hapa? Ulikuwa unaumwa nini na nini, mwambie na umepona nini na nini, unajisikiaje?
Eh, ausikii babu tena.
Kichwa kimeachia.
Eh.
Na kichwa je? Kimeachia. Ulikuwa umekunywa dawa kwanza?
Ah, ah.
Na ulikuwa ukinywa dawa bado kichwa kinarudi. Sasa kichwa utakipata tena kwa sababu ya mkeka tiba. Umeona? Hichi ndio kitu ambacho kimehitaji kukamilika kwenye mfumo wako. Yes, Dr.
Na hawa watu wa mkeka tiba, nimetumia matibabu ya mkeka huu mara moja tu, lakini matokeo nimeyaona. Namshukuru sana Mungu na naombea Mungu awabariki, wazidi kusaidia watu wengine na matatizo kama haya.
Asante mama, tukasaidie jamii.
Sawa sawa, nashukuru sana jamani. Huu ni mkeka tiba, huu ni mkeka tiba, ni miujiza ambayo Mwenyezi Mungu ametuletea.
Tunasaidia jamii pia.
Inasaidia sana jamii, na mimi namshukuru Mungu. Yani leo hii nimeweza kuinama, nimeweza kupiga deki kwa matibabu tu ya muda mchache. Nashukuru sana jamani, Mungu awabariki sana na mzidi kutusaidia.
Asante sana mama. Asante, asante.
Asante sana, nashukuru sana mwanangu.
Asante pia. Asante.